Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutaenda kuelezea husda na tiba yake. Nitazungumzia katika darasa hii mambo muhimu kwa ufupi, mambo yafuatayo. 1. Maana ya husda. 2. Dalili za kuthibitisha husda katika Qur'ani na hadithi. 3. Tofauti kati ya husda na ghibatu. 4. Sifa za hasidi. 5. Madhara ya hasidi. 6. Namna mtu inavyompata husda. 7. Namna ya kutibu husda. Hayo ni machache ambayo nitakuletea katika darasa hii fupi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuandikie mema duniani na akhera. Na kuomba ndugu yangu usikilize vizuri darasa hii kwa utulivu ili ufaidike nafsi yako naye mwenzako. Kwani husda ni maradhi makubwa sana ambayo hayachagui mwema wala muovu, mwana wa chuoni wala mjinga, wote huwapata hao kuwadhuru wengine. Namba 1, maana ya husda. Husda maana yake ni kutamani kuondokewa kwa neema ambayo Mwenyezi Mungu amemteremshia mwenzako. Anaweza akawa na neema, akawa na kipaji fulani, lakini wewe ikawa una chuki, mtu akawa na chuki na wewe akakuhusudu. Pia waweza kusema ni kuchukia kitu chochote cha kheri ambacho kiko kwa mwenzako na kutamani kimuondokee, kama vile mtoto, nyumba au gari, nguo, kazi, sawasawa imemrudia yule hasidi au kimepotea na kadhalika. Kwa kuwa husda ni sumu kali, Allah Jalla Jalalu hakuacha kizungumzia katika Qur'ani, na pia kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameelezea katika hadithi. Namba 2, dalili katika Qur'ani na Sunna kuhusu husda. Ama katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika Suratul Baqara aya 109, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran hasadan min 'indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta ya'tiya Allahu bi amrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wanatamani wengi katika Mayahudi na Manaswara, laiti wangeweza kuwarudisha enyi Waislamu katika ukafiri baada ya kuamini, ikiwa ni husda kutoka kwao baada ya kuwabainikia kuwa Uislamu ndiyo dini ya haki. Namba 2, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nisa aya ya 54, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikma wa atainahum mulkan adhima. Au wanahusudu watu kwa yale yaliyowapa Mwenyezi Mungu kwa fadhila yake, basi tuliwapa ukoo wa Ibrahim kitabu na hikma na tukawapa utawala mkubwa. Pia amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Falaq, wa min sharri hasidin idha hasada. Pia najikinga na shari ya hasidi pindi anapohusudu watu. Subhanallah. Ndugu yangu, husda sio kitu kidogo, kwani ukiangalia hiyo Suratul Falaq utakuta miongoni mwa vitu alivyoamrishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajikinge kwa Allah ni shari zote alizoziumba na Allah, shari za usiku pindi unapoingia, shari za wachawi wanapofanya uchawi wao, na shari za hasidi pindi anapofanya uhasidi wake. Allah atukinge na shari hizo. B. Dalili katika sunna. Amepokea Abu Huraira radha Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake, amesema alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hakika umma wangu utapatwa na maradhi. Maswahaba wakamuuliza, ni maradhi gani hayo ewe Mtume wa Allah? Akasema, kupinga haki, kuitafuta dunia sana kuliko akhera, na kushindana katika mambo ya kidunia, kuchukiana na kuhusudiana wao kwa wao, kufanyiana khiana, husda, mpaka uovu utakuwa mkubwa na maneno mengi kushinda vitendo. Imepokelewa na Tabarani. 3. Tofauti ya husda na ghibta na hiqdi. Kuna tofauti kubwa sana baina ya husda na ghibta na hiqdi. Ama husda ni kutamani kuondokewa na neema kwa ndugu yako, au kumalizika au kupotea, na hii ni haramu. Ghibta ni kutamani alichonacho mwenzako pamoja na kumwomba Allah akupe mfano wake au ziada, lakini bila kuondokewa au kupunguziwa kwa ndugu yako, na hii ni halali. Hiqdi ni kujenga chuki moyoni, chuki ya kumchukia mwenzako Muislamu sawa sawa kwa sababu au bila sababu, na hii ni haramu kwa Muislamu, kwani katika sifa za makafiri hiqdi na husda. Sifa za mahsidi.
Namba 4 ni sifa za mahsidi. Sheria yetu tukufu ilipojua madhara ya husda, ilijaribu kufanya uchunguzi wa kina katika kumjua hasidi ili ujiepushe naye, kwani uhasidi ni katika mambo ya hatari sana katika maisha yetu. Na mimi nitajitahidi kukupa baadhi ya sifa za mahsidi kama ifuatavyo. 1. Kukuangalia sana kupita maelezo. 2. Kutabasamu kwa uongo bila ya kuonyesha furaha ya dhati katika nafsi. 3. Kukunjana kwa uso wakati akikutizama. 4. Maneno yake wakati akizungumza. Tanbii ni alama ambazo unaweza kumjua huyo hasidi, kwani huwa ana mtizamo usiokuwa wa kawaida katika lile jambo analolihusudu. Allah tukinge na husda. Namba 5, kuchukia wakati wote kadari ya Allah. Namba 6, ni mwingi wa malalamiko, mchache wa kushukuru, hata apewe dunia mzima atosheki. Namba 7, yeye hufuatilia makosa siku zote na kuyatangaza kwa yule ambaye anamhusudu katika vikao. Hii ndio maana tunasema unapomchukia mtu mchukie peke yako, usimtengenezee mazingira watu wengine wakamuona mbaya kupitia wewe. Hiyo ni hasadi na itakugharimu. Namba 8, huficha mazuri yote anayoyafanya yule anayemfanyia husda na kujifanya hajui mema yake. Wakati mwingine hasidi hukuambia kitu kama vile ni utani, kumbe moyoni mwake kumejaa chuki na mifundo bila sababu yoyote. Namba 10, hasidi huyu akipata nafasi ya kumwombea ubaya yule anayemhusudu basi hapotezi. Angalia hizo sifa za hasidi. Allah tuhifadhi na hawa watu, na wapo wengi. Mimi nimewahi kuwaona pia na kuwasikia wakiombea dua mbaya watu wasio na hatia kabisa, wasio na hatia yoyote, bora vijipesa pesa vyake viungue na moto. Na makubwa zaidi ya hayo, ndugu zangu Waislamu, Allah kuharamisha jambo isipokuwa lina madhara ndani yake. Tanbii, unatakiwa kujua sifa hizo, kwani husda hutokea hata kwa mcha Mungu, muovu, mama, baba, mkubwa na mdogo. Pia huenda ikatokea kwako wewe mwenyewe. Ndiyo maana uhasidi ukawa ni sumu kubwa sana. Sasa ukijua sifa hizo itakuwa rahisi sana kuondoa au kupata matibabu yake. Namba 5, maradhi ya uhasidi. Miongoni mwa maradhi ya uhasidi, moja, kukata mafungamano ya kiufamilia. Pili, kukata mafungamano ya kijamii kwa kuleta chuki na maelewano mabaya. Mwalimu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatueleza sisi Waislamu njia mzuri ya maisha akisema, msihusudiane wala msikatiane udugu wala msichukiane, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu. Anasema katika hadithi nyingine, ombeni sana msaada kwa Allah katika kufanya mambo yenu kwa kuficha au kufanya siri, kwa hakika kila mwenye neema husudiwa. Imepokewa hadithi hii na Ibn Abi Dunya. Namba 6, namna ya kupatwa na husda. Athari ya husda kwa mtu ambaye aliyepatwa na husda, Allah tukinge, huwa inampata katika namna mbili. Namna ya kwanza, uharaka kwa kumuua papo hapo yule aliyepatwa na husda kwa haraka sana, na namna hii haina dawa. Na hii husda huwa kwa mtu au mifugo au nyumba, gari na kadhalika. Namba 2 ni kupatwa na husda lakini isiyoua, na hii inawezekana kutibiwa na tiba yake ni kama ifuatavyo. Namba 7, namna kutibu maradhi yanayosababishwa na husda. Husda isiyokuwa na athari ya kuua, tiba yake imegawanyika mara tatu. Moja, tiba ya kurejesha kabla haijatokea, yani kama kinga. Tiba hii inakuwa kwa kumwombea baraka yule mwenye neema. Miongoni mwa hikma za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba mwenye kijicho kibaya pindi anapomwombea baraka yule mwenye neema, basi kile kijicho huanguka hapo hapo na athari yake huondoka, inakuwa Mwenyezi Mungu amerudisha hukumu yake kwa kudura zake. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, pindi atakapoona mmoja wenu kwa mwenzake neema yoyote, basi amwombee baraka. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena, atakayeona miongoni mwenu yale yanayomfurahisha au kushangaza katika mambo mazuri katika nafsi yake au mali zake, basi ajiombee baraka, kwa sababu kijicho ni haki. Imepokewa na Imamu Ahmadi na Al-Hakim. Nini maana ya kuomba baraka?
Wanaochuoni wanasema kuwa kuomba baraka ambako kunaondoa hasadi ni kusema dua zifuatazo. Ukiona neema, sema barakallahu fik. Pili, sema mashallah tabarakallah. Tatu, sema Allahumma barik. Hizo ni maana za kuomba baraka ambazo zinatakiwa yule hasidi amwambie mwenye neema. Tanbih, dua hiyo huzuia hasadi kabla haijatokea. Inatakiwa yule mwenye kitu ambacho anaogopa kwenda hata kuhusudiwa amwambie yule mwenzake au mama yake au yoyote, aseme mashallah tabarakallah. Hii ni tiba ya husda kabla haijatokea. Namna ya pili, tiba baada ya kutokea. Husda inapotokea ikimpata mtu tayari, hakika tiba yake iko aina mbili pia. Pindi atakapojulikana yule hasidi, anatakiwa aitwe, amrishwe yafuatayo: asimame ndani ya beseni au chombo kikubwa kama sufuria kubwa, kisha afanye yafuatayo. Moja, atawadhi ndani ya chombo kile, kisha aoshe uso na mikono yake na fundo mbili za mikono na magoti, aoshe vidole vya miguu. Namba mbili, zile nguo alizovaa azioshe ndani ya kile chombo, kisha yachukuliwe yale maji bila kujua mgonjwa, amwagiwe mgongoni mwake bila kujua yule mgonjwa. Mtume amesema atapona wakati ule ule insha Allah. Amepokea Muslim katika kitabu chake, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hasadi ni haki. Laiti kama kungekuwa na chochote kinachoweza kushindana na kadari, basi hasadi ingetangulia kadari ya Allah. Na atakayeomba kuoga ili kumtibu aliyepatwa na husda, basi aoge. Namba tatu, tiba ya hasadi kwa Qur'ani na Sunna. Wakati mwingine hutokea hasadi na humjui nani kakufanyia hiyo hasadi. Katika hali kama hiyo hakuna ujanja wa kutibu isipokuwa kukimbilia kwa Allah kwa kutumia Qur'ani na Sunna sahihi, kwani Allah hakuleta maradhi isipokuwa kateremsha na dawa yake. Na tiba ya hasadi kwa Qur'ani ni kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza, ikiwa yule mgonjwa anaweza kusoma Qur'ani, anatakiwa akusanye viganja vyake viwili, kisha asome Suratul Fatiha, Ayatul Kursiyu, Muadhataini, yani Ikhlasi, Faraqi na Nasi. Na miongoni mwa adhkari pia za kusomea baada ya hizo sura, atasoma a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, bismillahi urqik, wa min kulli shay'in yu'dhik, wa min kulli nafsin au aini hasidin Allahu yashfik, bismillahi urqik. Kisha apulize katika viganja vyake na mate yake mepesi, kisha ajipake. Hatua ya pili, kununua mafuta ya zaituni au habat sauda, kisha asomee mafuta hayo, kisha ajipake katika sehemu yenye maumivu. Hatua tatu ni kuchukua maji na kuyasomea hizo sura na adhkari za hapo juu. Kwa ufupi, hiyo ndiyo tiba ya hasadi ambayo Uislamu umetufundisha. Wakati wowote yanapotokea maradhi kama hayo, na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na maradhi hayo na atupe afya njema. Kwa mawasiliano zaidi na tiba zaidi tupigie simu namba 0683789654 au 0621430625. Tunapatikana Masasi mkoani Mtwara. Tuwasiliane namba hizo inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutapona hasadi zetu na tutakuwa katika hali ya usawa kabisa.